Ukiachana labda na lifestyle ambayo labda umetokea, maisha ambayo umeyaishi, kuwa labda ndo kitu ambacho kinakupush kuweza kusaidia wengine, kuna kitu gani kingine ambacho kimekuwa kinakusukuma? Kwa sababu kuna watu wanaweza kujiuliza, huu msaada ambao Chino anautoa ni wa namna gani? Ni bure? Kuna makubaliano ambayo wewe pia unaingiza pesa? Kwa sababu sitaki kuamini kwamba kuna mtu ambaye yuko tayari kutoa msaada wa kibiashara, kwa maana kwamba ya kutoa mkwanja wake bila kujua unarudi vipi.
Kiukweli wanangu wanajua kina Posh tulipotoka huko. Ni historia tu, na ukiangalia hata dunia ndo hii, si ndio?
Yeah.
Hamna kipya. Kwa hiyo unaangalia tu mwenyewe unataka kuishi kwa namna gani. So mimi nimeamua kuishi kwa namna ambayo ile ambayo nimefanyiwa mimi. Mimi watu walikuwa wananisaidia hawakuwa na kikubwa, na wala hawakunisaidia mimi kwa ajili ya kibiashara, lakini walikuwa wameniunga mkono na wengine wakinipa moyo na wengine nikifanya nao kazi mpaka nimefika hapa.
Okay.
Kwa sina nachokipata kwa mtu yoyote, ila tunafanya ili wote tuende, ili kesho na kesho kutwa hata mimi sipo, watoto wangu wanaweza kula hichi ambacho mimi nakitengeneza sasa hivi.
Huo msaada mbona hujamwachia Doto Magari pia aweze kutoa kwenye kumshika mkono Dogo Rema?
Ebo.
Mbona wewe mpaka wewe unataka kumpeleka naye mahakamani? Au huo msaada kwa Doto Magari haujakaa kimsaada?
Dogo Rema bwana. Kilichoniuma kwa my brother Doto, Dogo Rema alinicheki miaka mingi sana nyuma, na nilitafuta namna ya kujua jinsi gani naweza kumsaidia, kwa sababu msaada kwa Dogo Rema ulikuwa ni mgumu sana. Nyinyi mnaona ngoma zake alivyokuwa akizitoa. Kwa hiyo niliamini lazima umpate mtu ambaye
Mwenyewe anacheka. Ehe.
ataendana na ataweza kumuendo, na nikamwangalia Brother Doto ni mtu mwenye upendo sana. Nyinyi watu mnamuona Doto kama alivyo vile, lakini ni mtu ana upendo sana sana. Kuna calm down.
Ndio uliona anaendana na msaada au uliona anaendana na akili ya Doto? Yaani sijakuelewa.
Mimi na moyo mzuri, Lana na moyo mzuri, drama moyo mzuri, lakini Brother Doto katuzidi kwa moyo mzuri zaidi.
Okay.
Ni mtu ambaye ana upendo zaidi. Mimi kiukweli nimemuona na ni rafiki yangu kwa muda mrefu kidogo, sio sana, lakini ni brother mwenye upendo sana sana sana. That's why nikamwambia Dogo Rema, na kuandikisha mkataba, lakini unatakiwa uende na kudirect kwa huyu brother, au sio bwana? Then ukifika pale muulizie mtu fulani hichi na hivi, utapata msaada uliokuwa sahihi. Na kweli imewini sasa hivi, hataki kurudi kambini.
Sasa baada ya kuwini wewe kwa nini unataka tu umrudishe kambini wakati tayari ameshajipata kwa Doto?
Sasa si mipango na mtu hata mchezaji kwa mkopo baadaye unamrudisha.
Kwani Doto ulimwambia kwamba unaenda kumkopesha au makubaliano yalikuwaje?
Sasa hiyo si siri ya mimi na Dogo Rema. Nashangaa hata kusema bwana.
Sasa wewe ulimtuma Dogo Rema bila makubaliano yako wewe na Doto.
Bila makubaliano.
Sasa hivi kwa nini unataka kumpeleka mahakamani wakati kulikuwa kuna makubaliano na Doto?
Sasa Doto ana mkataba naye na kuwaje hapo anachukua hela za chuo kwa chuo.
Jamani, wewe si umempa wewe?
Si ameenda jamani kusaidiwa.
Eti.
Ndio maana nikasema kwamba siamini kwamba kuna msaada wa bila kuwa na malipo. Maana yake ni kwamba Doto kamsaidia, kampush kumfikisha pale alipokuwa hajafika.
Eti.
Then sasa hivi anakula matunda. Wewe kwa nini unataka kula matunda wakati ulishindwa kumsaidia?
Jamani mimi nataka kula matunda, mimi nakuja kummalizia huku. Matunda bado hajaiva, ndio kwanza anaanza kutoa mbegu zile.
Ijumaa na show chuo kwa chuo.
Nimeona.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha tu, kiukweli najisikia furaha. Wapo pia wanyama hapa pale wakina BBP, DBP au sio?
Yeah, of course.
Kwa hiyo watu wanaamini wataenjoy, watapata kuenjoy, watafly. Unaona kama hivyo Dogo Rema yupo, watu watafly, wataimba ya Tornado, au sio bwana?